Habari za wakati huu mtazamaji, karibu sana katika taarifa ya habari leo ikiwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 2025. Uko nami Pendo Goton kusomea taarifa hizi za habari, lakini pia nizidi kukukumbusha kambi yetu matibabu inaelekea pale katika hospitali ya Lumumba Zanzibar, upasuaji wa mdomo wazi ambao unafanyika bure kabisa kuanzia Agasti 25 mpaka Agasti 29. Kama una rafiki yako, ndugu yako, mtoto wako anasumbuliwa na tatizo hilo la mdomo wazi, mpeleke pale akapatiwa matibabu hayo ambayo yatatolewa bure kabisa. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson mapema usiku wa jana alifika nyumbani kwa spika mstaafu marehemu Job Ndugai na kusaini kitabu cha maombolezo, ambapo mbali na zoezi hilo alitaja ratiba za mazishi kuwa itaendelea Agasti 10, 2025 siku ya Jumapili, ambapo ataagwa kitaifa katika viwanja vya Bunge jijini Dodoma, na mazishi yatafanyika Agasti 11, 2025 siku ya Jumatatu nyumbani kwake wilayani Kongwa mkoani Dodoma.
Na katika kuwapa pole hizi pia ni tumie fursa hii kumpa pole sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo wamefanya kazi kwa pamoja, lakini pia pamoja na kufanya kazi kwa pamoja amejishughulisha sana katika kumhudumia katika kipindi hiki chote. Kwa hiyo na yeye Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana na kumpa pole kwa hili jambo lililotokea. Sasa Watanzania wenzangu, nitumie fursa hii pia kuwaeleza kwamba ratiba yetu ya kumpumzisha ndugu yetu siku ya Jumapili asubuhi katika viwanja vya Bunge tutapata fursa ya kumuaga ndugu yetu, kumpa heshima zake za mwisho. Pale ndio itafanyika pia ibada na kwa ujumla yale mazishi ya kitaifa yatakuwa hapo, lakini siku ya Jumatatu atazikwa Kongwa. Kwa hivyo ratiba kwa ufupi ni hiyo, na kama kuna jambo lolote litakalojitokeza tutaendelea kuwajulisha, lakini mkumbuke tu Jumapili asubuhi atakuwa akiagwa viwanja vya Bunge na tunawakaribisha, lakini pia siku ya Jumatatu atazikwa Kongwa, tunawakaribisha pia. Asanteni sana kwa kutukimbilia, asanteni sana kwa faraja zenu. Tumezipokea salamu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali. Tunawashukuru sana na Watanzania wote ambao wanaiombea familia hii, mke wake, familia yote, watoto wote. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa maombi yenu na muendelee kutuombea ili jambo hili lipite salama. Asanteni sana. Mheshimiwa Ndugai, yako mengi kwa kweli ya kumkumbuka kwa sababu yeye alikuwa kiongozi wangu kwa muda mrefu. Kwa hivyo yako mengi niliyojifunza kwake, lakini pengine kwa sababu nimeulizwa jambo moja, naweza kusema ni mtu ambaye alikuwa na misimamo ambayo kwa kweli akiliamini jambo fulani basi anaweza kulisimamia lifike mwisho vizuri, jambo ambalo ni sehemu ya nguvu ya kiongozi kuwa na msimamo kuliko kuwa na mabadiliko badiliko. Kwa hiyo nilijifunza kwake kuwa na misimamo na kusimamia jambo ambalo yeye analiamini.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ameagiza kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa viongozi wa vyama 32 vya ushirika wa wakulima wa pamba AMCOS wilayani Igunga baada ya kubainika kuwaibia wakulima zaidi ya kilo 98,000 za pamba zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 500 kupitia udanganyifu wa mizani. Chacha alitoa agizo hilo wakati wa ziara yake wilayani humo akibainisha kuwa operesheni maalum iliyofanyika katika msimu huu wa ununuzi wa pamba imegundulika mbinu mbalimbali za kitapeli zinazotumiwa na baadhi ya viongozi wa vyama hivyo.
Kilo 6,352,200 zimeishafanyiwa masoko. Kilo 6,352,200 zimeishafanyiwa masoko. Kwa takwimu hizi za wizi zilizoonekana hapa, kuna kilo 998,977 zimeibiwa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa mimi nimesema hivi, uniletee polisi hapa, kitaitwa chama kimoja baada ya kingine hapa. Haya mambo ni lazima yakome, na TAKUKURU wapo hapa, vyama vyote hivi 32, mwenyekiti na katibu manager wake watapanda kwenye gari ya polisi ile kesho mahakamani.
Hakuna mchezo mchezo na mzaha huu wa ajabu. Polisi na TAKUKURU ni wataalamu, kila mmoja atajitetea kivyake. Atakayeonekana hana hatia ataachiwa. Lakini hawa leo zoezi hili, hawa kazi yao imeishia hapa. Mtaenda mkabidhi leo, hata kama ni usiku wa manane, zoezi litaisha leo. Kazi yenu imeishia, hakuna cha katibu manager hapa wala mwenyekiti. Kazi yenu imeishia hapo. Wataenda watawekwa leo watu hapa wenye nidhamu na adabu ya kuhudumia wakulima wetu.
Katika kilo 20 zinazopimwa inasoma kilo 16.6 akibonyeza on hiyo remote. Hapo katika hizo sasa kilo 20 anaiba kilo 3.4. Katika kilo 40 akibonyeza on inasoma kilo 33.6, anaiba kilo 6.4. Akibonyeza off inarudi hizi kilo ambazo zinapimwa. Katika kilo 60 mtu huyu akibonyeza on inasoma kilo 50.7, anaiba kilo 9.3. Katika kilo 80 akibonyeza on inasoma kilo 67.7, anaiba kilo 12.3. Na katika kilo 100 ikitundikwa tu pale yeye akibonyeza on inasoma 84.7. Mtu huyu anawaibia wakulima kilo 15.3. Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi ni kilo za pamba ambazo zimeibwa na hao viongozi wa AMCOS kwa wilaya ya Igunga mpaka kufikia jana. Kwa takwimu tulizozipata, jumla ya kilo 998,967.7 zimeibwa kwa wakulima na hawa viongozi wa AMCOS.
Sisi tunashukuru kwa sababu tayari wametuboreshea zile mezani, hakuna cha wizi wala cha nini.
Yaani tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Tabora kwa kuendelea kuwalinda wakulima wake.
Saidi Sihaba mwenye umri wa miaka 18 amefariki dunia na wengine wanne wakiwa bado wanatafutwa baada ya mashua waliokuwa wakisafiria kutoka bandarini Mpene Muwambe katika wilaya Mkoani Kisiwani Pemba kwenda Nungwi Unguja kupigwa na dhoruba baharini na kuzama. Katika ajali hiyo, mashua hiyo ilikuwa na watu wanne ambapo watu watatu wameokolewa wakiwa wazima na wanne wanaendelea kutafutwa, huku mkuu wa wilaya ya mkoa huo Miza Hassan Faki akisema kwamba zoezi la kumtafuta aliyezama linaendelea mpaka watu wote waliozama wapatikane.
Wengine wako pale, wengine kwa hatupo mbali mbali. Ele mbali kama ile kipembe cha nyumba basi pale. Ne kwa wote wako shirika, mendo nilikuwa peke yangu tu basi. Nilionekana mfuniko ndo kanipeleka mpaka juu bandarini.
Naenda vile vile nikaona sije nitapunguza nguvu nyingi hapa. Nikaogelea, kuogelea nikafika sehemu pana jiwe kubwa kisiwani nitafika. Nikasimama kwenye jiwe nikakaa, alafu nikaondoka tena nikafika kwenye kisiwa nikakaa nikalala hapo. Usiku nashtuka nikaona ile dude nilomwachia mwenzangu lipo pale chini, mwenzangu simuoni.
Na hadi muda huu tumefanikiwa kupata maiti mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Saidi Sihaba Hamisi, anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 18.
Huko tulikwenda tukakikuta chombo kimekatika mngoti, tanga limechanika, lakini hamna mzigo hata mmoja.
Tutoka pande kubwa, kwa sababu walipozama tukafikia pale walipozama, tukakwenda kwenye vishiwa mula kutafuta. Sasa tupata mwelekeo wa kuwa ilikuwa karibu anasimama, lakini ndo hatua mwingine mna maji, mwingine hamuna maji.
Zoezi la kuwatafuta ndugu zetu bado linaendelea, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutawapata wakiwa hai ama wakiwa wamekufa.
Na tumepokea mwili, tumefanya uchunguzi wa awali, tumeona sababu ya kubwa ya kifo. Marehemu alishindwa kupumua, kanywa maji, mapafu akaja maji, alishindwa kupumua, hapo Mungu akachukua amana yake.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kanda ya Magharibi imewataka wananchi kuhakikisha wanatumia mafundi umeme wenye leseni ili kufunga mifumo salama, ikilenga kudhibiti ongezeko la majanga ya moto majumbani yanayodaiwa kusababishwa na ufungaji usiofuata viwango. Wito huo umetolewa na meneja wa EWURA kanda ya Magharibi Mhandisi Walter Christopher alipokuwa akizungumza na mwanahabari katika banda la EWURA kwenye viwanja vya maonyesho ya Nane Nane Ipuli mkoani Tabora.
Sisi kama mamlaka tunadhibiti kwa maana ya kutoa leseni kwa watoa huduma wote katika sekta Ya umeme. Lakini tunajua kwamba sisi watoa huduma wote kuanzia umeme unapozalishwa mpaka unafikia mteja, sasa ndio sisi tunatoa leseni. Lakini kuna wale mafundi wale ambao wanafunga mifumo ya umeme kwenye nyumba zetu na majengo yetu. Wao tunawapa leseni kuhakikisha kwamba mifumo ambayo inafungwa ni imara na vile vile inakuwa ni salama kwa makazi yetu. Kwa hiyo moja ya mambo ambayo tunahamasisha ni kuhakikisha kwamba sisi wananchi wakati tunahitaji hii huduma ya mifumo ya umeme kwenye nyumba zetu, tuhakikishe kwamba tunatumia mafundi ambao wana leseni ya EWURA ili kuhakikisha kwamba kuna usalama katika mifumo hii, kwa sababu kuna sababu mbalimbali ambazo tunazitumia kabla tujatoa leseni, ikiwemo kuangalia uwezo wa kielimu na ujuzi, kuhakikisha kwamba wale ambao wanapewa leseni kweli wana uzoefu katika kutoa hizo huduma. Kwa hiyo hatutaki kuwepo katika jamii na mafundi ambao hawana leseni au tuseme vishoka. Hauruhusiwi kufanya shughuli yoyote ya kufunga mifumo ya umeme au kusambaza au kuzalisha umeme bila kuwa na leseni ya EWURA. Na kwa maana hiyo ukifanya hiyo kazi bila leseni ya EWURA, maana yake unakuwa unavunja sheria. Na tukikukuta kama mamlaka umefunga mfumo wa umeme bila leseni ya EWURA, maana yake unachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo kwenye sheria zetu kuna vifungu ambavyo vimeainisha adhabu ambayo fundi ambaye anafanya kazi kama hiyo ambaye hana leseni ya EWURA anaweza kupata hiyo adhabu. Kwa hiyo kuna faini yake. Kwa hiyo hiyo sheria ipo, lakini kama nilivyosema sisi tunafuatilia kuhakikisha kwamba hawa mafundi vishoka wanaondoka na wasiwepo katika jamii yetu.
Hii system ya kuwasaka na kuwachukulia hatua za kisheria vishoka wa umeme wanaofunga umeme majumbani inayofanywa na EWURA ni nzuri, waendelee nayo. Itatusaidia sisi ambao tunafungiwa umeme majumbani, sisi wananchi, kuepukana na majanga ya moto yanayosababishwa na shoti ambazo mfumo mbovu wa umeme uliofungwa katika majumba yetu. Kwa hiyo wakipatikana mafundi ambao wamesoma na kuthibitishwa na kupewa leseni iliyothibitishwa na EWURA, itatupelekea sisi kuepukana na hasara tunazozipata pindi majanga yanapotokea.
Tume za Haki za Binadamu na Utawala Bora THBUB imewataka wadau wa uchaguzi wakiwemo viongozi wa dini na vyama vya kisiasa kujiepusha na lugha za matusi, kejeli, ubaguzi na uchochezi hasa wakati wa kampeni, huku akiwasisitiza kutanguliza mbele maslahi ya taifa. Wito huo umetolewa na makamu mwenyekiti wa THBUB Mohamed Kasim Muhammad jana Alhamisi ya tarehe 7 2025 katika maonyesho ya Nane Nane yanayoendelea Nzuguni jijini Dodoma.
Kuwataka wadau wote wa uchaguzi kufuata sheria na taratibu zote za uchaguzi. Haki ya uchaguzi, haki hii ya kushiriki kwenye mambo ya umma hasa katika uchaguzi, si haki ambayo inajitekeleza wenyewe, ni haki ambayo inatekelezwa kupitia sheria, miongozo ya sheria. Kutoka hatua ya mwanzo ya uandikishaji, elimu ya mpiga kura, kujiandikisha, mpaka kampeni na kupiga kura na matokeo, kutangaza matokeo. Yote haya yameelezwa kwenye sheria za nchi, kwenye katiba, sheria za uchaguzi na miongozo mingine. Kwa hiyo ni jukumu la wadau wote wa uchaguzi kufuata sheria za uchaguzi na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na vyombo hivi ambavyo vimewekwa ambavyo vinasimamia uchaguzi. Kwa hiyo hii ni kipengele kimoja sana. Lakini la tatu ni kwamba uchaguzi ni kama nilivyosema ni hatua muhimu, lakini vile vile kuna masuala mbalimbali. Ni vizuri sana kutunza amani yetu. Amani hii ndio ambayo inawezesha watu kufaidi haki yao ya kupiga kura, ya kushiriki kwenye uchaguzi. Kama kutakuwa na vurugu, ina maana kwamba watu wengine itawanyima haki yao ya kushiriki vizuri kwenye kutumia haki yao hii ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo sisi tuna tume, tunaomba wadau wote wa uchaguzi basi waweze kutunza amani yetu. Serikali kusimamia amani ikiwemo vyombo vyake vya polisi na vyombo vingine vya usalama, lakini viongozi wa dini sisi tunawapongeza sana, wamekuwa wanashajiisha kutunza amani na utulivu, lakini vyombo vya ulinzi na usalama kusimamia amani iliyopo na kuchukua hatua stahiki kulingana na miongozo iliyopo, hasa ambayo inazingatia haki za binadamu na utawala bora. Wananchi na wao vile vile na wajibu vile vile kutunza amani iliyopo. Wasifuate mihemko, wafuate maelekezo yaliyopo.
Na hasa kama nilivyosema mwanzo, kufuata sheria. Ukifuata sheria, maana yake unaepusha vurugu kwenye jamii. Wananchi nao wana jukumu lao. Lakini vyama vya siasa, wadau muhimu sana katika uchaguzi ni wa vyama vya siasa. Vyama vya siasa vina wajibu, vinaongozwa na sheria, kwanza vifuate sheria, lakini vile vile kwa kujitahidi sana kuweka maslahi ya taifa letu mbele na kuweka kudumisha amani yetu, kutotumia lugha za kashfa, kwa sababu watashiriki kwenye kampeni kesho kutwa, nini mwezi huu watashiriki kwenye kampeni. Kuepuke lugha za kashfa, kukashfiana, lugha za kibaguzi na kadhalika. Hizi zote zinaweza kuharibu taswira nzuri ya kuona uchaguzi wetu. Kwa hiyo kila mmoja atekeleze wajibu wake ili kuwa na uchaguzi mzuri unaozingatia misingi ya haki, misingi ya amani na vile vile yaweze kuleta tija na ustawi wa wananchi katika nchi yetu. Asante sana.
Na mtazamaji, sina la ziada katika mkusanyiko huu wa taarifa ya habari, ikiwa leo ni Agasti 8, 2025. Ulikuwa na Mipendo Goto niliyokusogezea taarifa hizo za habari, lakini pia endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Nikutakia maandalizi mema ya Sabato, lakini pia weekend njema. Bye kwa sasa.